Usilie sana, pole pole, yataisha, yatapita.
Kile kitu kinachotumika pale ni cha kwangu. Nilihangaika mwenyewe, nilikopa mikopo mpaka tukakinunua. Leo yaani unakosea sana, tena unanikosea mpaka mimi mwenyewe nakasirika.
Nakosea nini? Kivipi yani?
Mimi Hasani nampenda kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi Hasani kaniharibia mimi maisha yangu.
Kivipi yani?
Sikuwa na maisha haya. Alafu sasa hivi aniache akaoe mwanamke mwingine, kwa kweli hapana, sitokubali.
Ulikuwa na maisha hayo, ulikuwa na maisha yapi yani?
Yaani tulikuwa tuna maisha yetu mazuri, tunaishi vizuri mimi na yeye.
Mwamba ulikuwa.
Ehe, lakini yeye na mama yake ndio ilikuwa chanzo cha mimi na yeye kuachana. Kwa hiyo mpaka hapa mimi nasema kwamba ni yeye ndio chanzo cha kuharibu maisha yetu. Kwa hiyo hana budi ya mimi na yeye turudiane.
Au ndo unamng'ang'ania kwa sababu maisha yashaharibika?
Hata kama wewe utasema, utaongea, yaani mtaongea mnavyojua nyinyi. Lakini mimi Hasani nampenda
Sana yani.
sana, tena zaidi ya sana.
Unajua mimi nashindwa kuelewa, ni kweli Hasani unampenda au unataka maslahi tu pale, kwa sababu hali ni ngumu saizi.
Mimi Hasani nampenda, hamna hata hali ngumu wala nini. Mimi Hasani mume wangu nampenda, tulikotoka ni mbali, akumbuke. Tumehangaika. So sasa hivi mimi ananiona kwenye wakati huu mimi ndo ananiacha, anaenda kutafuta mwanamke mwingine. Kwa kweli sitokubali.
Pole. Lakini umekaona kale kabinti anakotaka kukaoa
Kana nini sasa?
ni kazuri,
Ana uzuri gani labda wa kunizidi?
keupe,
Sasa wewe pole, si makrimu yale.
kakipotable.
Ana upotabo gani? Mwili kama wangu tu ntufe tu wa kawaida wa kunenepa nenepa. Ana mwili gani? Au ana weupe weupe wenyewe wa makarolaiti na malosheni, ule uso una mitango tango, wewe hujamsogelea karibu kamuona. Wewe utamfananisha na mimi rangi yake? Ile rangi utopolo.
Wewe tuntufye. Na maneno yenyewe wanawake wa mtaa huu. Okay, sawa. Mwanao yuko wapi kwanza? Nataka kujua mwanao yuko wapi.
Mwanangu ameenda shule leo, si Jumatatu, nimempeleka shule hapo.
Umempeleka shule. Na tumeona katika mapatano Mama Salama ameplay part kubwa sana kwa ajili ya kuweza kuwapatanisha. Kuna mshahara wote ambao unamlipa au
Kwa kweli sina mshahara wowote ninaomlipa Mama Salama zaidi ya ubinadamu.
zaidi ya ubinadamu? Na una uhakika kwamba atafanikiwa kuweza kufanya hivyo? Kwa sababu kwa hatua ya awali tumeona kama Hasani anachomoa, hataki.
Mimi kwa imani nahisi tutafanikiwa, sababu Mama Salama ananipambania kwa kiasi kikubwa mno, ananihangaikia, na mimi nimeshasema sitakubali. Yaani piga ua garagaza, mimi na Hasani lazima tutarudiana, siwezi kukubali
Afe kipa, afe beki, lazima mpira uchezeke.
afe beki, lazima mpira utachezeka.
Sawa. Lakini unapozungumza mambo hayo usisahau kwamba siku zimebaki chache sana ndoa kufungwa.
Siku zibaki chache, siku ziwe nyingi, nimeshakwambia Hasani ni wangu na hawezi kwenda kuoa mwanamke mwingine bila ridhaa yangu. Ndio nakwambia, yani labda mimi mwenyewe nikubali kwamba Hasani kaoe, lakini bila hivyo kwa kweli sitokubali.
Kwa nini?
Nitafanya lolote lile linalohusiana na chochote kile, ili mradi mume wangu tuishi pamoja mimi na yeye.
Utakaza. Okay. Sawa. Naendelea kukuelewa taratibu, naendelea kukuelewa taratibu taratibu. Kwa sasa hivi wakati Hasani amegoma kabisa kuweza kukubali kuwa na wewe, labda kuhusiana na mtoto, kuna mahitaji yoyote ambayo anayaleta?
Hapana. Yaani hicho ndo sana sana kinachoniuzi na kuniuma, kwamba Hasani amefikia hatua yule mwanamke anamthamini kiasi hicho, anasahau kama ana mtoto. Yaani hamsaidii mtoto chochote. Yaani mara ya mwisho nakumbuka alinigawa shilingi 10,000. Baada ya hapo nakaribia hii ni wiki ya 3 au ya 4 naenda, sijaiona hela yake.
10,000 kama 10,000.
Tunakula tunachokila mimi na mwanangu, tunahangaika mimi na mwanangu kwa sababu ya maisha yetu duni.
Mm. Mm. Mm.
Ila yeye anaishi maisha mazuri na anafanya kazi kwa sababu ya yule mwanamke.
Na hela anazichezea tu.
Akumbuke huko ana mtoto
Mm.
amezaa na mimi, na mimi sina kazi yoyote kwa sasa hivi.
Mm.
Nimekaa kwa sababu sina mtaji, nilishazoea kufanya biashara zangu.
Mm.
Ila kwa sasa hivi mtaji sina.
Mm.
Siwezi, sina biashara yoyote, nimekaa kaa tu.
Mm.
Yaani msaada mkubwa mimi sasa hivi ninaotegemea ni Mama Salama tu. Yeye ndo ananisaidia, nikienda vile ana kisukari anichotee niende nikakoroge uji ninywe na mwanangu.
Haya.
Sasa kwa hilo mimi siwezi kukubali, lazima nipambane.
Lazima upambane, yani kindaki ndaki.
Kwa sababu yule binti anaonekana ni mshirikina.
Mm.
Mwanamume haiwezekani, hapo nyuma hamna mtu alikuwa anampenda mwanae kama Hasani.
Mm.
Mimi naumwa, anasikia kabisa anaambiwa mzazi mwenzio anaumwa.
Mm.
Naumwa, nadhani mnaniona hata ninavyoongea.
Yes.
Kifua kinaniuma, mafua yananibana, na homa.
Mm. Mm.
Lakini huwezi amini mpaka leo hajawahi kukanyaga hata kuniona wala kuniangalia.
Mm. Mm.
Ina maana yule mwanamke kuna dawa anazozichoma.
Mm.
Sasa akae vizuri tu na hizo dawa zake.
Mm.
Ila nitakapopata nafuu, nitakapokaa vizuri, mimi na yeye tutapambana.
Mm. Mm. Okay, sawa. Yako mengi sana kuendelea kuzungumza mengi sana, lakini jambo la msingi ambalo nitaka tuende kulimalizia malizia sasa hivi, nataka kujua mara kwanza kabla mjaachana ile bodaboda, nadhani sina uhakika, ila ninadhani kama wewe pia ulichangia kuinunua.
Ndugu mwandishi,
Inakuwaje sasa hivi sasa inatumika, alafu sioni kama kuna hela zinakuja kwako, alafu unatuambia kwamba kuna mtoto anaumwa? Shida ni nini?
hapo ndo ninapokumbuka, hapo ndo roho inapokuja kuniuma.
Mm.
Sio kama ni nini, yaani roho inakuja kuniuma kwa sababu kile kitu kinachotumika pale ni cha kwangu.
Mm. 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 Latifa analia. Pole pole Latifa, usilie sana, pole pole, yataisha, yatapita.
Kile kitu kinachotumika pale ni cha kwangu.
Mm.
Nilihangaika mwenyewe, nilikopa mikopo mpaka tukakinunua.
Mm. Mm.
Leo hii anaoenda kutumia ni mwingine. Hasani hata hanikumbuki kwa chochote. Sio mimi basi, hata mtoto anashindwa hata kusema ngoja nipeleke hata shilingi 5,000. Wakati anajua kabisa kile kitu ni changu, ni cha kwetu wote, tulipambana wote mpaka kukipata. Leo hii mwanamke mwingine anaenda kukitumia, mimi nateseka, nakula mchicha na mwanangu. Kweli?
Pole sana.
Asante.
Ah, pole sana. Hii hali kwa kweli mimi inanikatisha tamaa, afu nashindwa namna ya kuendelea. Ngoja nikuache kwanza, lakini nitamtafuta Hasani alafu tutaongea naye kiume zaidi tuone anasemaje.
Tashukuru. Mimi naomba mtafute ili muongee naye mwanamume mwenzenu, mueleweshe anakosea.
Sawa sawa mama. Okay.
Haya.
Tunaomba twende.